Kwanza mechi ilikuwa nzuri tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wametarajia.
Kwanza mechi ilikuwa nzuri.
Yaani mechi ilikuwa nzuri tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia.
Wengi walikuwa wanatarajia vipi?
Yaani wengi walikuwa wanaona kama Stars labda ingecheza vile vile kama ilivyokuwa inacheza mwanzoni, kwamba haivutii kwenye kucheza, mpangilio wa kikosi na nini.
Kwa licha ya kufungwa, wewe unaona Stars ilikuwa inavutia na mpangilio wa kikosi pia ulikuwa sawa sawa.
Yaani kuna kufungwa na timu kucheza ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Stars imecheza vizuri tofauti na ilivyokuwa inacheza chini ya Hemedi Morocco, kitu ambacho kimenifikirisha kidogo kwamba kile ambacho nilikuwa nakiamini kweli ndicho ambacho kilipaswa kuwa.
Wewe ulikuwa unaamini nini?
Yaani mimi nilikuwa naamini kwamba Tanzania ina wachezaji wazuri ambao ni ball players wazuri, ambao wana uwezo wa kucheza mchezo mpira vizuri wakiwa nyumbani na wakiwa ugenini vizuri, na wakatengeneza nafasi vizuri na wakafunga magoli vizuri bila shida yoyote ile. Hatukuwa na sababu ya kucheza mpira wa kuzuia kama ambavyo tulikuwa tunacheza chini ya Hemedi Morocco. Na tumeona Miguel Gamondi kwenye mchezo wake wa kwanza tu haja pack bus. Timu inatengeneza nafasi kuanzia inaanza kutengeneza nafasi kuanzia nyuma, wanafanya build up vizuri, pasi zinapigwa, timu inasogea kwenye lango la mpinzani, wanatengeneza nafasi, wanascore mabao, kitu ambacho mwanzoni Hemedi Morocco ni kama alituaminisha kwamba hakiwezekani. Lakini tumeona chini ya Miguel Gamondi kimewezekana na timu imecheza vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza mpaka pale ambapo tuliona kipindi cha pili wachezaji wakaanza kuwa na mawengi, wakawa sasa wenyewe tu wanafanya makosa random random ambayo yamepelekea timu ikaenda kupoteza mchezo.
Ambapo hapo sio kocha Miguel Gamondi.
Lakini hapo sio kocha Miguel Gamondi, ni makosa ya mtu mmoja mmoja. Hata ukiangalia mabao ambayo tumefungwa ni mabao ambayo ni makosa tu ya mtu mmoja mmoja kwenye kujipanga, ambao hayo sio makosa ya mwalimu. Umeona? Lakini tulishaona ubora wa Miguel Gamondi kwenye timu ya taifa, na nafikiri kama ataendelea kupewa nafasi ya kuendelea kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania kwa muda zaidi, anaweza kuifanya Stars ikawa miongoni mwa timu bora ambazo zinaweza kucheza mpira bora, kwa mpira mzuri kweli kweli kwenye bara la Afrika, kutokana na kile ambacho tumekiona kwenye mchezo dhidi ya Kuwait.
Kwa tathmini yako wewe unaona ni sawa sawa kwa Miguel Gamondi kushika hatamu ya benchi la ufundi, na umefurahishwa na performance ya benchi la ufundi kwenye mchezo, ukiweka mzani kwamba kuna kucheza na kuna kufungwa. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti
Licha ya kufungwa, lakini umeona improvement kubwa ya timu kwenye uchezaji na utengenezaji wa nafasi, namna ambavyo timu inafanya build up kutoka nyuma, namna ambavyo timu inacheza.
ya timu kwenye uchezaji. Yeah.
Sasa hapo kwenye kufanya build up kutoka nyuma, mpira wa kisasa kama ambavyo unahitaji, tuna changamoto zake, si ndivyo? Mpira ukiwa kwa golikipa, unamwona Mohamed Hussein anapanda juu, Shomari Salum Kapombe anashuka chini, na mabeki kidogo Dickson Job ama Bakari Nondo wanakaa kwenye nafasi ambazo wanataka wacheze na golikipa waanze hapo kutengeneza nafasi. Changamoto iko wapi kwenye build up yetu sisi, tukianza kwa Yakubu Suleiman?
Moja ya changamoto ambayo nimeiona kwenye safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo dhidi ya Kuwait ni uwepo wa golikipa Yakubu Suleiman kwenye kikosi. Hiyo ni changamoto namba moja.
Yani kuwepo kwa golikipa Yakubu Suleiman kwenye kikosi cha Stars ni changamoto.
Hiyo namba moja.
Okay.
Hasa kwenye kuanzisha mashambulizi. Yakubu Suleiman alisababisha walinzi wa Taifa Stars wakashindwa kucheza naye vizuri, kitu ambacho kilipelekea pia wakati mwingine hata ile build up kutoka nyuma ikawa inakwama kwama kwenye baadhi ya moment. Lakini pia hata ukitazama kwenye kipindi cha pili ambapo tutakuja kujadili, kuna mjadala mwingine hapo, alichangia pia kwa kiasi kikubwa kufanya makosa ambayo yamekuja kuiathiri timu.
Timu.
Ukitazama mabeki wanne ambao wameanza kwenye ule mchezo, hawa mabeki wanacheza kwenye timu ambazo zinacheza kutokea nyuma. Ni timu ambazo kwa beki wa kulia wa kushoto, timu mpira ukishakuwa kwa goalkeeper, utaona wote watasogea mbele. Hapo nazungumza Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, watasogea mbele.
Naam.
Mabeki wa kati Job na Mwamnyeto wanatanua hivi.
Bakari.
Mmoja anaenda kushoto, mwingine anaenda kulia. Manake pale wanatuma message kwa goalkeeper kwamba anzisha mpira, weka mpira chini, cheza mpira. Ili wakikufuata hawa, manake unaweza kupiga pasi kwa hawa watu walioko pembeni yako. Kitu ambacho kilikuwa kinampa shida sana Yakubu Suleiman, na alikuwa anapata shida sana kwa sababu footwork yake sio nzuri. Sio goalkeeper mzuri kwenye kuchezea mpira. Ndio maana juzi alipata sana shida kwa sababu mabeki wake wote ambao walianza kwenye kikosi ni ball playing defender. Hawahitaji kupiga mipira mbele.
Wanahitaji kupigana pasi na golikipa wao na wao wenyewe kwa wenyewe waweze kusogea kwenda mbele ili kwenda kuifanya timu iweze kuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi vizuri. Na hiyo ndio staili ya uchezaji ya Miguel Gamondi. Na hiyo ndio staili ambayo vilabu vyetu vyote vikubwa wanatumia. Kwa hiyo kwa Job na Bacca ambao walianza kwenye mchezo dhidi ya Kuwait, wao hawakuwa na shida kwenye kutanua ili kumpa nafasi Yakubu Suleiman kucheza mpira. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein hawakuwa na shida kusogea mbele kwa sababu ndio staili ambayo ndio kitu ambacho wameelekezwa na mwalimu na ndio staili ambayo wameizoea, kwa sababu wanahitaji kusogea mbele kidogo ili goalkeeper akianzisha mpira kama atapiga pasi kwa Bacca, manake Bacca atamtazama Shomari alipo au atamtazama namba 6 wake walipo. Wakiona wamebana atarudisha mpira kwa goalkeeper wake, goalkeeper atasogea mbele, wataanza tena kusogea. Kitu ambacho kilikuwa kinampa shida sana Yakubu Suleiman. Kwa hiyo changamoto ya kwanza kwenye national team kwenye safu ya ulinzi juzi dhidi ya Kuwait ilikuwa ni goalkeeper Yakubu Suleiman. Ilikuwa ni tatizo namba 1.